Kocha wa Ihefu FC Mecky Maxime amesema anaendelea kuijenga timu yake baada ya ligi kusimama na kuhakikisha inafanya vizuri kujinasua katika nafasi za hatari katika msimamo. Hii hapa ni TS Triz Sports. Kama ndo mara ya kwanza umekutana nasi kupitia YouTube channel ya kupendwa Triz Sports, endelea kusubscribe lakini usahau ku turn on your notification ili wa kwanza kupata vile vilivyo bora. Naitwa Edketha OT, ukincheki hivyo kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram na TikTok. Kote natumia Edketha OT, ukinita Sakanaba utakuwa hujakosea. Sasa kocha wa Ihefu Mecky Maxime amesema anaendelea kuijenga timu yake baada ya ligi kusimama na kuhakikisha inafanya vizuri kujinasua katika nafasi za hatari katika msimamo. Ihefu ipo nafasi ya 11 ikiwa na alama 23 baada ya kushinda mechi 6 huku ikitoka sare michezo mitano na kupoteza mechi 11 baada ya kushuka dimbani mara 21 huku ikibakiwa na michezo 9 kabla ya kumaliza ligi. Mecky Maxime amesema kikosi chake kimekuwa na kiwango bora tangu ulipomalizika mzunguko wa pili, jambo ambalo limesaidia kupata matokeo chanya kujiweka katika nafasi nzuri katika msimamo. Laiti kama ligi ingesimama, naamini timu yangu ingekuwa imepata matokeo mazuri na kuwa juu katika msimamo. Hata hivyo, na utumia wakati huu kuboresha baadhi ya safu kwa lengo la kutafuta ushindi katika mchezo ijayo. Hayo na amefunguka Mecky Maxime. Kocha huyo ambaye pia ni nyota wa zamani wa timu ya Taifa Stars amesema bado kikosi chake kinapaswa kupambana, kwani nafasi ya 11 bado sio nzuri. Amesema atakuwa na amani kama timu yake itakuwa katika timu 10 bora na kuondokana na presha ya kucheza mechi za mtoano za kuwania kubaki ligi kuu. Ihefu inatarajiwa kurudi dimbani Aprili 13 mwaka huu kupimana ubavu na Simba Sports Club katika mchezo wa mzunguko wa 22. Hapa ni TS Triz Sports, endelea kusubscribe lakini usahau kututembelea kila wakati. Naitwa Edketha Out, ukincheki hivyo pita kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na kote natumia Edketha Out. Tuchekeane tena baadaye. Bye bye.